KTN, Nairobi.
To the row surrounding affordable housing project in Githunguri, Kiambu, and the Kikuyu Council of Elders has performed a traditional ritual on the disputed 58-acre piece of land. The elders insist the said land is a site of significant historical importance where Mau Mau fighters were executed by colonial authorities in the early 1950s. According to the elders, the land was earmarked for the establishment of a historical site and that its historical connection should not be erased through construction of affordable housing project. Elvis Kosgei reports.
The ritual involved the slaughtering of a single colored goat, a sacred act in the Agikuyu tradition, as the elders offered prayers to God, seeking wisdom for political leaders linked to the proposed affordable housing project planned for the land. The project has sparked controversy, with the elders feeling it will erase its historical significance.
Hiyo ni utabiri ambaye sisi tunakumbuka hii mchanga ambayo tumesimama hapa, na tunaomba amani, serikali ikubali na hii mambo ya Wagongoni, kwa sababu sisi tunaongeanga na Mungu na anatujibu kwa matendo.
Pahali tunasema kwa Kiingereza is a sacred area, na hatukuja kusema fulani amefanya vibaya ama fulani mwingine amefanya vibaya ama hatu kikundi fulani imefanya vibaya. Tumekuja kusema tunajua Githunguri kia Wairera na tunajua hii Githunguri ya Wairera ni eka 58 na ilikuwa eka 58, ni eka 58 na itakaa ikiwa tu eka 58.
Six Kikuyu high priests presided over the ceremony, emphasizing that the ritual was aimed at protecting the land and ensure that 58 acres set aside for the Mau Mau historical monument aren't used for construction or any other purpose.
Shamba la ekari 58 lilinunuliwa na baba zetu, wengine tuko nao katika kikao hiki, na lilinunuliwa kwa sababu ya kujenga makao thingira wa Wakikuyu. Lilinunuliwa ndio lihifadhi historia ya Wakikuyu.
Kwa hivyo mwenye anakataa na hiyo mambo ya Mugo wa Kibiru, mwenye anakataa na hii ardhi, sisi hatuna ubaya naye, kwa sababu sisi kama Agongoni, sisi kama jamii tunamwachia Mungu.
A major prayer gathering is planned for Githunguri Stadium with 7 days of prayers following a High Court ruling that halted construction on the site. The elders have invited the entire Kikuyu community to join in their prayers.
Huu wa nne tuwe hapa asubuhi mapema, na tunataka tuwe hapa sisi wote, Wakikuyu wote, wale wako ng'ambo, wale wako hapa nchini. Hata tukifika watu milioni 7, tunataka tuwe watu wengi ili tuombe Mungu aweze kuhifadhi hii shamba letu ekari 58.
The elders have also urged President William Ruto to intervene. The thorny issue highlights the ongoing tensions between preserving historical sites and development projects in Kenya.
Well, as Elvis Kosgei put it, an interesting story right there, pitting the preservation of heritage.